God. I love to walk in the ways of the Lord. My name is Mary Kimanzi, and I'm happy to be sharing the word with you this morning. I'm going to share a word that I began sharing on Friday, and it's about the grace of God and the few things I've been learning about the grace of God. Maybe this Sunday and next, I'll be able to share and finish. And I want to have us look at what type of grace is available for us. Ni neema gani iliyopo kwa ajili yetu? What the Lord has been able to help me understand. Alafu tutazungumzia jinsi ya kuattract that grace of God. How do we attract the grace of God? And we'll be looking at some people in the Bible that attracted the grace of God. And then finally, we'll be looking at what can keep the grace of God away, so that we avoid the things that make us not attract the grace of God. So I hope I'll be able to cover this today and next Sunday, and God is going to minister to us. And as I came to speak to you this morning, I was telling God that I need His grace to be sufficient for me to be able to release that which is in my heart, and the Lord is going to bless you. So wale tulikuwa Friday, to take kama revision, and then there are the 3 points that I rushed. I will try to finish them up well, and then we'll see whether we can introduce the next subtitle, which is about how to attract the grace of God in our lives. So hii neno neema ama the grace of God ni neno ambayo tunaisikia mara nyingi, na kwa hivyo haitakuwa ni neno mpya, labda itakuwa ni marudio ya mambo tumesikia.
Amen.
It will be like repeating something we have heard. And so my prayer is that God, oh, you want to interpret for me? Thank you. Let me use English so that I don't struggle with Kiswahili. Yeah. And I hope I know how to have someone interpret for me. Najaribu nikungoje.
Amen.
I will try to wait for you.
Amen.
Amen. Yeah, so the word grace,
Kwa hivyo neno neema
or the grace of God,
ama neema ya Mungu
means a favor that we don't deserve,
inamaanisha kibali ambacho hatukufaa
or favor that is not merited,
ama kibali ambacho hakina upungufu,
favor that we have not earned.
kibali ambacho hatujagharamikia.
God himself allowing good things to happen in our lives.
Mungu anapofanya mambo mema yafanyike kwa maisha yetu.
So grace is shown by God to his people.
Kwa hivyo neema inaonyeshwa na Mungu kwa watu wake.
God freely releases it to his people.
Mungu anaipeana bure kwa watu wake.
It is not because of anything good we do.
Si kwa vile kuna jambo njema ambalo tunafanya,
It is not because we wake up to work for God.
si eti tunaamka asubuhi tufanyie Mungu kazi,
Lakini wakati tutaongea kuhusu how to attract God's grace of favor,
lakini wakati tutaongelea vile tunavyovutia neema ya Mungu ama kibali cha Mungu,
then you will understand that the way we live is important
vile hivyo utaelewa jinsi ambavyo tunaishi ni vyema sana
to attract the grace of God in our lives.
tuvutie neema ya Mungu kwa maisha yetu.
We can also keep away the grace of God in our lives
Tunaweza pia tukapuuzilia neema ya Mungu kwa maisha yetu
by the way we live.
kwa jinsi ambavyo tunaishi.
You could be someone who is very proud.
Naweza kuwa mtu ambaye anajivunia sana,
You don't respect others.
uheshimu watu wengine,
And by so doing, you keep away the grace of God.
na kufanya vile unapuuzilia neema ya Mungu.
You know, the Bible says God resists the proud. But, yes.
Biblia, tunakumbuka kwamba Biblia inasema kwamba Mungu yuwakana wale ambao wana kiburi,
But he gives grace to the humble.
lakini anapea neema wale ambao wananyenyekea.
By the way, that is not, hiyo si matendo. By being humble, si matendo. It is having a character of God.
Ni kukuwa na tabia ya Mungu.
Kwa hivyo, we're going to speak about that grace of God,
Tutaenda kuongelelea hiyo neema ya Mungu,
how to attract it.
jinsi ya kuivutia,
We will look at the things that keep it away,
na tutaangalia yale mambo ambayo yanapuuzilia neema ya Mungu,
and we will be trusting God to walk under his grace.
na tutakuwa tunaaminia Mungu tutembee katika neema yake.
Wapendwa, mnajua wakati tunapotembea katika neema. Oh, you don't want to interpret that, eh? Let me try to do English. So when we walk in the grace of God,
Wakati tunatembea katika neema ya Mungu,
we are able to live a life that is peaceful.
tunaweza tukaishi maisha ambayo ni ya amani.
We are able to walk through life without a lot of struggle.
Tunaweza tukaishi katika maisha haya bila kung'ang'ana.
So every one of us
Kwa hivyo kila mmoja wetu
should desire God's grace upon our lives.
anapaswa kuwa na tamanio ya neema ya Mungu kwa maisha yake.
Do not misunderstand me to mean we shouldn't work.
Usinielewe vibaya, simaanishi kwamba hatufai tufanye kazi.
Like you're a student,
Kama kwa mfano wewe ni mwanafunzi, don't read,
usisome, and because grace is sufficient,
na kwa maana neema imetosha,
you want to go to class and pass exams.
unataka kwenda darasani na upite mitihani.
That is not what I am preaching.
Hiyo si ile ambayo ninahubiri.
I am preaching
Ninahubiri
about attracting that grace
kuhusu kule kuvutia ile neema kwa maisha yako
upon your life to fulfill the purposes of God,
ili ukatimize ile kusudio ya Mungu,
but not to stop doing what you ought to do as a person.
lakini si kupuuzilia ama kuacha kile ambacho unapaswa kufanya kama mtu.
So the blessings of God that we experience
Kwa hivyo baraka za Mungu ambazo tunaziona
are because of God's favor.
ni kwa sababu ya kibali cha Mungu.
God decides to favor us.
Mungu anaamua tu kutupa kibali.
Wokovu tulio nao
The salvation that we have
is out of God's favor.
ni kwa ajili ya kibali cha Mungu.
He gave his only son
Alipeana mwana wake wa pekee ndiposa akatuokoe.
that he may save us. And so let us learn together,
Kwa hivyo ningependa tusome kwa pamoja
and God is going to bless us.
na Mungu atatubariki.
When we read in the book of Titus 2:11,
Tukisoma katika kitabu cha Titus 2:11, Biblia yasema hivi.
the Bible says, "For the grace of God has appeared that offers salvation to all people. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions and to live a self-controlled, upright, and godly life in this present age." Wacha tu ni interpret kidogo. Yaani neema ya Mungu ipo na inatupa wokovu.
Amen. The grace of God is there and gives us salvation.
It helps us to say no to ungodliness,
Na inatusaidia tukane kile ambacho si cha Mungu,
to worldly passions,
mambo ya dunia,
and to live a self-controlled life.
na kuishi maisha ambayo yana mwelekeo.
So it is the grace that gives us or helps us to get saved.
Kwa hivyo ni neema ambayo inatusaidia tupate wokovu,
And grace is the nature of God.
na ile neema ni hulka ya Mungu.
When you read Exodus chapter 34, verse 6, I hope someone will project the verses. Yes.
Tunaposoma Kutoka katika kitabu
Exodus 34.
34 mstari ni wa 6, Biblia yasema hivi.
The Bible says, And the Lord passed in front of Moses, proclaiming, the Lord, the compassionate and gracious God, slow to anger, abounding in love and faithfulness. And the verse goes on. I want you to pick the gracious God from that verse. So it is in the nature of God for him to give grace to us.
Kwa hivyo ni ile kawaida ya Mungu kutupa sisi neema yake.
And so this morning,
Kwa hivyo asubuhi ya leo
I want us to be meditating on that grace of God,
ningependa tukue tunatafakari ile neema ya Mungu,
knowing that God in his nature is gracious.
tukijua kwamba Mungu kwa kawaida yake yeye ni wa rehema.
He is full of grace.
Yeye amejawa na neema.
When we go to him in need of grace,
Wakati tunapomwendea tunahitaji neema yake
he is able to release it in our lives.
na kuwa katika hali ya kutupa ile neema yake kwa maisha yetu.
And he releases it to meet our purposes.
Anaachilia neema yake ndani ya maisha yetu ndiposa ikapate kushughulikia mahitaji tunayo.
So this morning, as we meditate on dimensions of grace,
Kwa hivyo asubuhi ya leo tunapotafakari vipimo za neema,
you will learn that there is grace for everything you need.
utajua kwamba kuna neema ya kile ambacho chochote unahitaji.
You can invoke the grace of God to meet the needs in your life.
Unaweza fanya neema ya Mungu ikapate kushughulikia mahitaji yako kwa maisha yako.
Let us read Hebrews chapter 4, verse 14 to 16.
Tusoma Waebrania 4:14 mpaka 16.
If you can take us there, Jeff. Okay, let us go together. Therefore, since we have a great high priest who has gone through the heavens, Jesus the Son of God, let us hold firmly to the faith we profess. For we do not have a high priest who is unable to sympathize with our weakness, but we have one who has been tempted in every way, just as we are, yet was without sin. Let us then approach the throne of grace with confidence, so that we may receive mercy and find grace to help us in our time of need. Amen?
Amen.
Ungependa kusoma kwa Kiswahili? Soma.
Biblia yasema kwamba basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Amen.
Amen. When I read these scriptures, and especially verse 16,
Wakati nilipokuwa nasoma maandiko haya, na haswa sana mstari wa 16,
and it's not that I was reading the scripture for the first time,
na si eti nilikuwa nasoma andiko hilo kwa mara ya kwanza,
but probably because I was meditating on the grace of God,
lakini kwa maana nilikuwa na tafakari yale na ile neno la Mungu,
I felt that we lose a lot by not approaching God's throne of grace.
nilijihisi tunapoteza mengi wakati ambapo hatusongei mbele za uwepo wa Mungu.
Every morning when you wake up,
Kila asubuhi unapoamka,
ask God for his grace upon your life.
unaomba neema ya Mungu kwa maisha yako,
And ask for it with boldness.
na uiulize ama uiombe na ujasiri mkuu,
Because the grace is freely given.
Kwa maana ile neema ya Mungu tunaipata bila gharama.
You see, because Jesus Christ shared our humanity,
Naona vile Yesu alishiriki katika
utu,
mtu wetu
when he lived on this earth,
wakati ambapo aliishi katika dunia hii,
he is able to understand us.
anaweza kutuelewa sisi.
And so when we approach the throne of grace,
Kwa hivyo wakati ambapo tunasongea mbele za Mungu,
we should go there with confidence.
tunapaswa kuenda pale na ujasiri,
And then we are able to obtain God's mercies
na hivi basi tutapata ile neema ya Mungu, neema ya Mungu na rehema za Mungu
and grace at the time when we need it.
wakati wowote ambapo tunahitaji.
So we're going to discuss dimensions ama types of grace available for us,
Kwa hivyo tutaenda kujadiliana na kusemezana vipimo za neema.
ambayo ipo juu ya maisha yetu. So the first one is the saving grace.
Amen.
Those who are in church on Friday, we discussed this, so please take it as revision.
Kwa hivyo ya kwanza tulikuwa tumezungumzia ni ile neema ya kutuokoa.
God's favor has been released for our salvation
Ile neema ya Mungu imeachiliwa juu ya maisha yetu kwa wokovu,
to deliver us from sin.
ndiposa ikatufanye huru kutoka kwa dhambi,
And this is the foundation to reconcile us to God.
na hii ndiyo msingi ya kuturudisha tukue pamoja na Mungu.
Wapendwa, ni kwa neema tumeokoka.
It is by the grace that we are born again.
If it were not for the grace of God upon your life,
Kama si kwa neema ya Mungu ambayo iko juu yako,
you wouldn't be here today proclaiming the salvation of God.
haungekuwa mahali hapa ukisema ama ukishuhudia ile neema ya Mungu.
Let us read Ephesians chapter 2,
Tutasoma Waefeso kifungu cha pili
verse 8 to 10.
mstari wa 8 mpaka wa 10.
If you could take us there. Jeff. Ephesians chapter 2, verse 8 to 10, the Bible says, "For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God. Not of works, lest anyone should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them." Can we also read Ephesians chapter 1, verse 4 to 7?
Waefeso 1:4-7.
Are you there? Yes. Just as he chose us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love, having predestined us to adoption as sons by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will, to the praise of the glory of his grace, by which he made us accepted in the beloved. So it is by grace that we get saved.
Kwa hivyo ni kwa neema tumeokoka.
Mungu amekuhurumia. God has released his mercies upon your life.
Mungu ameachilia ile rehema na neema zake kwa maisha yako
And you responded.
na ukakubali,
Because of that same grace,
na kwa ile neema
you responded and you got saved.
ukakubali na ukaokoka.
So there is a grace released for us to be born again.
Kwa hivyo kuna neema ambayo imeachiliwa ndani yetu ndiposa tumeokoka.
How I pray that we will stand in the gap on behalf of the not born again,
Kwa hivyo ninaomba, ni ombi langu kwamba tutasimama katika ile nafasi ya wale pia hawajaokoka,
so that they can wake up to the grace of God
ndiposa wakaamke kwa ile neema ya Mungu
and experience salvation.
na wakapate kukuwa na wokovu.
We have people in our families that are not born again.
Tuna watu katika jamii zetu ambao hawajaokoka.
Let us not imagine they are not supposed to be born again.
Tusifikirie tu hawafai kuokoka.
Let us plead for the grace of God upon their lives
Tuombe ni kwa ajili ya neema ya Mungu iwafikie,
so that they can experience salvation.
ndiposa pia na wao wakapate kukaa maisha ya wokovu.
When we go out to reach out to the lost,
Wakati ambapo tunaenda kufikia wale ambao wamepotea,
let us be sure in our hearts
tukue na hakikisho katika mioyo yetu
that the grace has been released for their salvation.
kana kwamba neema imeachiliwa juu ya maisha yao wakapate wokovu.
Amen.
Amina.
The second dimension or type of grace
Kipimo cha pili cha aina ya neema
is what we call transforming or sanctifying grace.
ni ile tunaita ubadilisho ama ubadilisho wa neema ya ubadilisho.
Let us read 2 Corinthians chapter 9, verse 8.
Tutasoma Wakorintho wa pili 9 mstari wa 8.
2 Corinthians chapter 9, verse 8.
Wakorintho wa pili 8 9:8.
The Bible says, and God is able to make all grace abound toward you, that you always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work.
Amen.
So the Bible
Kwa hivyo Biblia
is telling us that there is a grace to enable sufficiency
inatuambia kuna ile neema inayowezesha ule usawa
in all things,
kwa kila kitu,
that we may grow in good work.
ndiposa tukakue kwa matendo mema.
As Christians, when we get born again,
Kama waumini tunapozaliwa tena, tunapookoka tena,
out of the saving grace,
kutokana na ile neema ya wokovu, tunaanza kukua.
we start growing. And so there is a grace released to help us grow into good works to serve God.
Na kwa hivyo kuna ile neema ambayo imeachiliwa ndani yetu itusaidie kukua katika mambo ya Mungu.
If you're struggling in your salvation,
Kama unatatizika katika wokovu wako,
ask God to give you the grace to be able to transform into maturity.
muombe Mungu akupe neema ndiposa ukapate ubadilisho wa kukua, umekuwa sawa.
Actually, trust God for His grace to walk with you.
Kwa hivyo amini Mungu kwa ile neema atembee na wewe.
You see, because Christ shared in our humanity,
Kiangalia vile Mungu alivyoishi katika utu,
He is able to help us when we get tempted
anaweza akatusaidia sisi wakati tuko kwa majaribu.
because of this transforming or sanctifying grace.
Kwa maana tuna hii neema ambayo ni ya ubadilisho.
So when you walk through Christian life and you're growing up in your Christian walk,
Kwa hivyo unapotembea katika maisha ya wokovu,
remember there is a grace to help you grow.
kumbuka kuna neema ambayo inakusaidia ukakue.
There is a grace to help you go to the next level.
Kuna ile neema ya kukusaidia ukaweze kwenda kiwango kingine.
You know, sometimes we look down on ourselves
Unajua wakati mwingine sisi tunajidharau
and feel that I don't think I deserve this as a Christian.
na unafikiria wakati mwingine mimi sifai hiki kama muumini,
And you start looking at yourself as maybe the worthless.
na pengine unaanza kujiona haufai.
Even some men of God in the Bible felt the same.
Hata kuna wanadugu wengine katika Biblia waliona hivyo hivyo.
You feel you are the smallest.
Unajihisi wewe ndiye mdogo,
Even where you come from, people are not regarded very highly.
pengine hata mahali umetoka watu hawakuheshimu, hawakuoni wewe ni wa maana.
And you look down on yourself, you begin, you experience lack of growth.
Na wakati unajiona hufai, unaanza kukosa kule kukua.
And it can affect even your Christian walk.
Na pia hiyo inaweza
Kuaffect, kutatiza maisha yako vile utatembea.
kutatiza maisha yako ya wokovu.
So there's a grace to help you grow,
Amen. Kwa hivyo kuna neema ya kukusaidia ukapate kukua,
To spiritual maturity.
ukapate kukua katika wokovu wa kiroho.
Amen.
Amina.
Then there is a grace, number 3,
Na pia kuna kipimo cha tatu ama aina ya tatu ya neema.
which is sustaining grace or grace to walk through trials.
Neema ile ya kukustahimili ama kukusimamisha wakati wa matatizo.
As Christians,
Kama waumini,
and after we get saved,
na wakati ambapo tunaokoka,
it doesn't mean troubles end there.
haimaanishi baada ya kuokoka majaribu yanaishia pale.
In fact, sometimes they become more.
Ni kweli kwamba wakati mwingine hata majaribu yanakuwa mengi.
I was sharing with someone about sometimes when we witness to people who have been doing bad business.
Nilikuwa ninashirikisha mtu mwingine wakati mwingine ambapo tunashuhudia watu wengine wale ambao hawajaokoka kufanya vitu zingine.
For example, we were talking about some certain young girls who were saved from street life.
Tulikuwa tunazungumzia tu wasichana wengine walikuwa wachanga ambao waliokoka kutoka tu maisha ya mtaa.
They had witnessed to these girls to live street life and that life of selling their body to men and get born again and live for Christ.
Walikuwa wanashuhudia jinsi ambavyo wasichana hawa walikuwa wanakaa maisha ya mtaa na kufanya mambo hayafai na vile ambavyo walipeana maisha yao kwa Mungu.
After these girls got saved and after a few weeks of trying to walk with God,
Najua baada ya wasichana hawa kuokoka, baada ya muda kidogo na kupeana kwa maisha yao kwa Mungu,
they came asking, my sister who was sharing with us,
walikuja wakiuliza yule ambaye tulikuwa tunashirikiana na yeye,
you told us to get saved,
ulituambia tuokoke na tukaokoka.
and we got saved. Now we have no means of making money.
Sasa hatuna njia za kutengeneza pesa,
And because of that,
na kwa sababu ya hilo tunatatizika,
we are struggling to make our ends meet.
tunang'ang'ana kupata riziki yetu.
This sister told me
Na huyu dada akaniambia
they had witnessed and 30 girls had gotten saved in that street.
walikuwa wameshuhudia wasichana 30 walikuwa wameokoka katika mtaa ule.
And so she was looking them and wondering, what jobs can I give 30 girls?
Alikuwa anawaangalia na anashangaa ni nini ambacho atawapa hawa wasichana 30,
And of course, indeed, they have been doing something to help them.
na wakapata tu njia ya kuwasaidia.
But I was thinking in my heart as I was meditating on that sharing,
Na wakati nilipokuwa ninatafakari haya, nilikuwa nafikiria kwa moyo wangu,
only God's sustaining grace can carry them through.
ile neema ya kutustahimili ndiyo ambayo ingewasimamisha wale wanadada.
Because when you surrender your life to Christ,
Kwa maana wakati ambapo unapeana maisha yako kwa Mungu,
unless you invite
kama
that grace of God to help you
hautakaribisha ile neema ya kukustahimili ikusaidie,
to overcome trials,
ndiyo ikapate kukupa ushindi,
to overcome temptations,
ndiyo ukashinde majaribu,
then you will struggle.
basi utang'ang'ana sana.
So, brethren,
Kwa hivyo waumini,
there is a sustaining grace that has been released,
kuna neema ya kukustahimili ambayo Mungu ameachilia.
so that when you feel weak,
Kwa maana wakati wengine ambapo unajihisi hauna nguvu,
you can call upon the grace of God to carry you through.
ndiyo uite neema ya Mungu na uombe neema ya Mungu ambayo itakubeba.
You do not have to go back
Hauhitaji kurudi tena pale nyuma
to sin
kufanya dhambi
and give an excuse like these girls are giving.
na upate ile sababu ya kupeana kwa nini umerudi nyuma.
Actually, there is even a grace to make wealth.
Ni kweli kwamba kuna neema pia ya kufanya utajiri,
And that we will be discussing shortly.
na hiyo tutazungumzia baadaye.
So there is a sustaining grace.
Kwa hivyo kuna neema ya kukustahimili
When you're going through trials,
wakati ambapo unapitia changamoto.
do not give up.
Usikufe moyo.
Some of us, when we go through very tough times,
Wengine wetu ambapo tunapitia maisha magumu,
we want to leave God
wakati mwingine tunataka kumwacha Mungu
and turn to other ways
na tunapinduka tuone mambo mengine, tutafute msaada.
to look for help. Wale wanatoka Ukambani,
For those who come from Kambaland,
you know what our people normally say?
najua vile watu wetu wanasema,
Unatafuta njia ingine ya kupata ushindi,
you find another way of getting help,
and they end up in witchcraft.
na wanajipata katika uganga.
Only God can give you true grace to overcome the challenges you're going through.
Ni Mungu tu anaweza kukupea neema ya kweli kushinda yale majaribu unayapitia.
So ask him to give you sustaining grace.
Kwa hivyo muombe ile neema ya kukustahimili.
2 Corinthians 12,
Korintho wa pili 12
8 to 9, if you can get there.
8 na 9.
2 Corinthians 12,
Wakorintho wa pili
8 to 9, or I could read.
nitasoma.
3 times I pleaded. We can start from verse 8. 2 Corinthians 12, verse 8. Concerning this thing, I pleaded with the Lord 3 times that it might depart from me. And he said to me, my grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness. Therefore, most gladly, I will rather boast in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. So these scriptures
Kwa hivyo neno hili
help us understand
linatusaidia kuelewa
that when we are going through a hard time,
kana kwamba wakati tunapitia mambo magumu,
God is able to sustain us.
Mungu ana uwezo wa kutustahimili,
He is able to carry us through.
ana uwezo wa kutubeba.
This is about Paul.
Hii ni kuhusu Paulo
And when he was pleading with the Lord to help him with the thorn in his flesh.
wakati ambapo alikuwa anamulilia Mungu ama anamuomba ule mwiba ambao uko kwa mwili wake,
And he pleaded 3 times,
na akaomba mara tatu
asking the Lord to take it away.
akiomba Mungu auondoe ule mwiba,
But the Lord said to him,
na Mungu akamwambia,
my grace is sufficient for you.
neema yangu itakutosha wewe,
What are you going through?
kile ambacho unapitia.
God's grace is sufficient upon you.
Neema ya Mungu inatosha juu ya maisha yako.
You know, this scripture means what you're praying about
Unajua hii maandiko inamaanisha kwamba kile ambacho unaomba
may be taking a while before it goes.
pengine itachukua muda kabla iondoke,
But sometimes it is to glorify God.
lakini wakati mwingine ni ya kupea Mungu utukufu,
Because there is a grace that has been released
kwa maana kuna ile neema ambayo imeachiliwa.
to help you go through, to sustain you.
Ile neema imeachiliwa ya kukustahimili wewe,
And for God to be glorified.
na Mungu akapate utukufu.
He says in that verse,
Anasema katika hilo andiko,
my power is made perfect in weakness.
nguvu yangu inafanyika kuwa nguvu katika udhaifu huo.
Wakati, when you experience weakness
Kati ambapo unapitia udhaifu
and you call upon God
na unaita Mungu
and he gives you victory, then he is glorified.
na anakupa ushindi, hivyo basi anapata utukufu.
So if you're going through some trouble
Hata kama unapitia changamoto fulani
or you are going through some challenge,
na unapitia majaribu tofauti,
there is a grace released to sustain you.
kuna neema ambayo imeachiliwa juu ya maisha yako ya kustahimili.
Do not turn back.
Usipinduke nyuma,
Keep on walking with God,
endelea na kutembea na Mungu,
and God is going to be glorified.
na Mungu ataenda kupata utukufu.
Amen.
Amina.
There is an enabling grace.
Kuna ile neema ya kukufanya.
And in this enabling grace, I want us to think about enabling grace to serve God.
Ningependa tufikirie neema hii ambayo ni neema ya kukuwezesha kutumikia Mungu.
Let us read Romans chapter 12 and verse 6.
Tutasoma Warumi 12 mstari ni wa 6.
There are people who are not serving God or giving themselves to the service of God.
Kuna wale watu ambao hawajitoi ama hawajipeani kumtumikia Mungu.
And you keep looking down on yourself and saying, I cannot make it.
Na wakati mwingine unajidhalilisha ukisema hauwezi ukafanya hili.
You keep feeling this calling may not be mine.
Unajihisi pengine huu wito sio wangu.
You keep feeling that I don't think I'm called to serve there.
Unafikiria ama unajihisi kwamba haujakuwa sawa kutumikia Mungu kwa sehemu hile.
God has released a grace for you to be able to do what he called you to do.
Mungu ameachilia neema kwako ndio ukapaswe kufanya ile jambo ambalo anahitaji wewe ufanye.
When we read in Romans chapter 12, verse 6,
Tunaposoma Warumi 12 mstari ni wa 6,
we are able to learn this.
tunaweza kusoma haya.
The Bible says we have different gifts.
Biblia yasema hivi.
Wacha nisome tu. We have different gifts according to the grace given us. If a man's gift is prophesying, let him use it in the proportion to his faith.
Amen.
So God has given us different gifts
Kwa hivyo Mungu ametupatia zawadi tofauti
according to the grace given to us.
kulingana na ile neema ambayo tumepewa sisi.
That is why in church we can't be the same thing.
Kwa hivyo ndivyo maana katika kanisa hatuwezi tukakuwa sawa.
He has given our reverend the grace to be the reverend and the leader of this church.
Amepea reverend ile neema ya kukuwa reverend na kukuwa kiongozi wa kanisa.
He has given others to be in praise and worship.
Amepea watu wengine kukua kwenye kundi la sifa.
He has given others to be ushers.
Amepea wengine kuwa washemazi.
There are some of us seated here who are battling in their hearts with the calling of God in their lives.
Kuna wengine wamekaa hapa ambapo wanang'ang'ana na ule wito ambao Mungu amewaita.
I want to encourage you
Napenda kuwatia nguvu.
that there is a grace that has been released
Kuna neema ambayo imeachiliwa
for you to serve God.
ndiposa wewe ukamtumikie Mungu.
So if you feel a certain calling in your heart,
Kwa hivyo kama unahisi wito fulani kwa maisha yako,
the grace has been released for you to be able to serve.
neema imeachiliwa kwako ndiposa ukatumike.
Do not fear.
Usiogope.
Do not doubt.
Usijikane.
Actually, what you need is to take a step of faith
Kwa hivyo kile ambacho unahitaji ni kuchukua hatua ya imani
and begin serving,
na uanze kutumikia huyu Mungu,
because the enabling grace is released.
kwa maana neema ya kuwezesha imeachiliwa.
There is grace for you for the gift that God has called you to.
Kuna neema yako kwa ile zawadi ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Accept that grace
Ukakubali ile neema
and you will be able to serve God freely.
na utakuwa na uwezo wa kutumikia Mungu.
Actually, if you just come and sit
Kwa hivyo ni kweli kwamba ukikuja tu na kukaa na urudi tu nyumbani,
and go home, I challenge you
ninakutia changamoto
to take a step of faith,
ukachukue hatua ya imani
invoke the enabling grace,
na ukapate kufanya ile neema ya kukuwezesha
and begin to serve God.
na uanze kumtumikia Mungu.
Amen.
Amina.
There is what we call provisional grace, or grace that enables us to get provision.
Kuna kipimo kingine ambacho ni neema ambayo ni ya kukuwezesha ama neema ambayo inaleta tu baraka. Amen.
Amen. So the grace of provision,
Kwa hivyo hii neema
it helps us understand how we can get material possession from God.
inakuwezesha ama inakuonyesha vile ambavyo unaweza pata utajiri kupitia kupata neema ama utajiri kwa Mungu.
You know, everything that we have belongs to God.
Najua kile ambacho chote ambacho tuko nacho ni cha Mungu.
All the world and what is therein
Kwa dunia hii yote na kile ambacho kiko kwa dunia yote ni ya Mungu.
is from God. And some scripture, I can't remember where, says it is Him who gives us power to make wealth.
Na andiko linasema kwamba yeye ndiye anatupa nguvu za kufanya utajiri.
And so there is a grace to make wealth, brethren,
Kwa hivyo kuna neema ya kutafuta ama kupata utajiri,
because our Father has and owns everything.
kwa maana Baba yetu wa mbinguni anayo kila kitu.
James chapter 1, verse 17.
Kisoma James kifungu cha kwanza mstari wa 17.
James chapter 1, verse 17.
James 1:17.
Are you there?
Tumefika pale.
James, did I say Romans?
James.
Every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly lights, who does not change like shifting shadows. Every good and perfect gift is from above. Everything that we desire in our lives
Kila kitu ambacho tunatamania kwa maisha yetu
comes as a gift from God,
inakuja ni kama zawadi kutoka kwa Mungu,
who has everything that we need and desire.
yule ambayo ana kila kitu ambacho tunatamania.
And so when we need wealth,
Kwa hivyo wakati ambapo tunatamania utajiri,
let's ask God.
tumuulize Mungu na atatupa kama zawadi,
He will gift us, because there is a grace for provision in our lives.
kwa maana kuna neema ya kutajirika katika maisha yetu.
1 Corinthians chapter 15 and verse 10.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10,
Paul says,
Paulo anasema kwamba
"But by the grace of God I am what I am, and his grace to me was not without effect.
Amen.
No, I worked harder than all of them, yet not I, but the grace of God that was with me."
Amina.
Yani, ni kwa neema Paul became what he did.
It is by the grace Paulo alifanyika kile ambacho alifanyika.
He says, his grace to me was not without effect.
Anasema kwamba neema ya Mungu kwa maisha yangu haikuwa na ubaya wowote.
You see, Paul worked hard.
Tukiona maisha ya Paul, alifanya bidii,
He preached a lot to many churches.
alihubiria makanisa mengi.
It means he had to travel to many churches and to preach, which is not an easy thing to do.
Namaanisha kwamba alitembea makanisa mengi akihubiri, ambalo haikuwa jambo rahisi kwake kufanya.
But he talks about the grace of God even in the middle of working hard.
Na anaongelelea, anazungumzia ile neema ya Mungu hata wakati ambapo anafanya kazi kwa bidii sana.
He said, the grace of God to me was not without effect.
Alisema kwamba neema ya Mungu kwake haikuwa ni bure tu.
Meaning the grace of God did a lot to help him achieve what he did.
Kumaanisha neema ya Mungu ilimsaidia kukamilisha yale ambayo alifanya.
And so, brethren,
Na kwa hivi ndugu zangu,
what does this story of Paul tell us?
hii historia ya Paulo inatufunza nini?
As we work hard,
Wakati ambapo tunafanya bidii
as we put effort
na tunaweka bidii
in the work we are called to do,
katika ile kazi ambayo Mungu ametuita kufanya,
in the business that we do,
katika ile biashara tunafanya,
let's ask God for the grace to have effect in our lives.
tuombe Mungu tukue na neema ambayo italeta ubadilisho katika maisha yetu.
Paul says he worked harder than other people.
Biblia inasema kwamba Paulo alifanya bidii sana kuliko wengine,
But it is the grace of God that was with him.
lakini ilikuwa ni neema ya Mungu iliyokuwa naye.
Brethren, how I desire the grace of God in my life to make wealth.
Ndugu zangu, ni vile natamania neema ya Mungu katika maisha yangu ya kufanya utajiri.
Work hard,
Tufanye bidii,
but ask God for his grace to have effect in your life.
lakini pia omba neema ya Mungu ikuwe na ile ikuwezeshe kufanya utajiri kwa maisha yako.
There is a grace released
Kuna neema ambayo imeachiliwa
for you to make wealth,
kwako ndiposa ukafanye utajiri,
for you to have provision.
kwako ndiposa ukawe na mali.
But sio ya kuketi. Unajua kuna wale tunapenda kuketi na kuita neema. Kwa neema napokea hizo gari. Kwa neema napokea, you know. The grace is there, but it is expected of us to make the effort.
Neema imeachiliwa ipo, lakini ni kwetu ndiposa tukafanye bidii.
Amen.
Amina.
Then there is glorifying grace.
Na kuna ile neema ambayo ni ya utukufu,
And this is where believers are perfected and conformed to the image of God in heaven.
na hapa ndipo waumini wanafanyika kukuwa na ile mfano wa Mungu, Mungu wa mbinguni.
This is the complete redemption and freedom from sin.
Hii ni kufanyika huru na kule kukuwa na huru katika kutoka kwa dhambi.
It refers to complete and eternal fellowship with God.
Inarejelea ile ushirika wako na Mungu.
When you read the book of Romans chapter 8, verse 30 to 32.
Tunaposoma Warumi 8:32 mpaka 38.
30 to 32, let me read. And those he predestined, he also called. Those he called, he also justified. Those he justified, he also glorified. What shall we say in response to these things? If God be for us, who can be against us? He who did not spare his own son, but gave him up for us, how will he not also along with him graciously give all things?
Amen.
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 So there is a grace
Kwa hivyo kuna neema
that glorifies brethren
ile ambayo inafanya waumini wapate utukufu.
when you just get to verse 30.
Ukiangalia andiko na mstari wa 30,
And so I don't want to talk much about this
na singependa kuongelea sana kuhusu hili,
because it is about being glorified after the life on this earth.
ni kwa maana ni kupata utukufu baada ya maisha haya tunayoyaishi,
But it is important
lakini ni ya maana sana
because if we get saved
kwa maana tunapookoka
and we are not able to walk up to the end to glorification after life on earth,
na tutakuwa katika hali ya kutembea na Mungu mpaka mwisho wa safari hii,
then we miss our main point,
tutakosa ile hatima yetu
which is to live with our Father in heaven
ambayo ni kuishi na Baba yetu mbinguni
after the life on this earth.
baada ya maisha ya ulimwengu huu.
So desire to walk in the righteousness of God
Kwa hivyo tamania kutembea katika utakatifu wa Mungu
so that you can be glorified after this life on earth.
ndiposa ukapate na kuwa na utukufu baada ya maisha ya ulimwengu huu.
You need to be righteous so that after the life on this earth, you can be glorified.
Unahitaji kukaa maisha ya utakatifu ndiposa baada ya maisha ya ulimwengu huu ukapate kuwa na utukufu.
But it's good to have confidence that he who began the good work in you
Na ni vizuri kukuwa na hakikisho kwamba yule ambaye alianzisha mambo mema ndani yako
is able to sustain it up to the end.
ana uwezo wa kustahimili hilo mpaka mwisho.
So that after life on this earth,
Ndiposa baada ya maisha ya ulimwengu huu
you can live happily forever with your Father in heaven.
ndiposa ukaishi milele ukifurahia na Baba yako mbinguni.
Philippians 1:6 says,
Wafilipi kifungu cha kwanza mstari wa 6 yasema,
being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus.
Amen.
So the Lord who began a good work in you
Kwa hivyo Mungu ambaye alianzisha jambo njema ndani yako
is able to walk with you through.
ana uwezo wa kutembea na wewe.
Brethren, it will not be good
Ndugu zangu, haitakuwa vyema
after we have served God on this earth,
baada ya kutumikia Mungu katika maisha haya
we lose the eternal presence of God.
tunapoteza ile hatima yetu ya maisha ya milele na milele na Mungu wetu.
It will be good that we keep on walking with God.
Itakuwa vyema tukiendelea kutembea na huyu Mungu.
There is a grace to carry us through
Kuna neema ya kutubeba sisi
until we get glorified.
na utakuwa na utukufu.
The last point I will talk about grace
Ambayo nitazungumzia ya mwisho kuhusu neema,
is what we call common grace.
ni neema tu ya kawaida.
The grace that is released to all of us, whether believers or non-believers.
Neema ambayo tu imeachiliwa kwa watu wote, wale walio hawajaokoka na waliookoka.
So God's kindness
Kwa hivyo uzuri wa Mungu
and blessings
na baraka za Mungu
have been released to all people,
imeachiliwa kwa watu wote,
believers and non-believers alike.
waumini na wale wasio waumini na wengine.
For example, the sun shines for all of us.
Kwa mfano jua inaangaza kwa kila mmoja.
Everybody can see the light.
Kila mmoja anaweza ona mwangaza.
Whether you are a sinner,
Ikuwe wewe ni mwenye dhambi,
whether you are right with God or not,
ikuwe wewe ni uko sawa na Mungu,
you'll wake up to find the sunshine.
utaamka tu kupata mwangaza.
So there are things that God has released for all humanity.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo Mungu ameachilia tu kwa watu wote.
If you read Matthew 5:45,
Ukisoma Mathayo 5:45,
read that, let me just confirm. Yes. That you may be children of your Father in heaven. He causes his sun to rise on the evil and the good, and he sends rain to the righteous and the unrighteous. When you read Psalms 104 verse 14, if you can get there, Psalms 104 verse 14.
Zaburi 104:14,
Psalms 104 verse 14.
Zaburi 104 mstari wa 14.
The Bible says he makes grass to grow for the cattle and plants for man to cultivate, bringing forth food from the earth. Go to the next. Wine and gladness, the heart of man, oil to make his face shine, and bread that sustains his heart, and all that. So God can make provision for the animals,
Kwa hivyo Mungu anaweza fanya wanyama wapate chakula
for the people,
na pia watu wake,
whether saved or not.
kama umeokoka na kama hujaokoka.
There is a grace to enjoy all these things that God has given us.
Kuna ile neema ambayo imefanyika tukapate kufurahia mambo haya yote ambayo Mungu ametupa.
And so as you can see,
Vile ambavyo tunaona
through the dimensions or types of grace available,
kupitia vipimo ama aina ya neema ambazo tumepata,
there is a grace to carry us through.
kuna neema ya kutubeba sisi,
A grace to help you enjoy salvation.
neema ya kutusaidia sisi tukafurahia wokovu,
A grace to help you grow in your Christian life.
neema ya kukusaidia wewe ukakue katika maisha yako ya wokovu,
A grace to help you overcome trials and temptations.
neema ya kukusaidia ukapate kushinda yale changamoto na majaribu,
A grace to help you serve God.
neema ya kukuwezesha kutumikia Mungu.
Actually, when we don't serve God in church,
Kweli kwamba tusipotumikia Mungu kanisani,
it means we are just refusing to do so because the grace to serve has been released.
ni maana kwamba sisi ndio tunakana ama tunakataa, kwa maana neema imefanyika kwa wote.
We've learned that there is a grace that is released for us to make wealth.
Tumesoma kwamba kuna neema ambayo imeachiliwa kwetu kufanya utajiri,
which is the provisional grace.
ambayo ni neema ya kupata.
There's the common grace so that we can receive everything, whether born again or not.
Na kuna ile neema tu ya kawaida ya kupata kila kitu ambacho pengine hata kama umeokoka na hujaokoka.
And there's that grace that carries us through so that after life on earth, we enjoy life in heaven with our Father forever.
Na kuna ile neema ambayo inatubeba sisi tukakuwe washindi, baada ya hiyo tukapate kufurahia maisha ya milele na milele na Baba yetu aliye mbinguni.
So grace being unmerited favor
Kwa hivyo neema ikikuwa ni kibali ambacho hakina upungufu,
that God releases to his people,
ambayo Mungu anaachilia kwa watu wake,
it means it's available for all of us.
ina maana kwamba imefanyika sawa kwa watu wote.
As children of God,
Kama watoto wa Mungu,
let us ask God for that grace
tumuombe na tumuulize Mungu kwa hiyo neema
at the time of need.
wakati tunahitaji.
I don't know whatever need you have,
Sijui ni hitaji gani ambayo unayo,
but the grace is there to take you through.
lakini neema ipo ya kukubeba.
You know, when I started just studying this topic of the grace,
Najua wakati nilianza kutafakari na kusoma kuhusu hili neema,
the Lord has been teaching me
Mungu amekuwa akinifunza
to do my bit
kufanya ile sehemu yangu, muuliza akachukulie.
and to have. Yesterday I was talking to some brethren,
Jana nilikuwa tunaongelesha ndugu fulani
and then he said
na
about a certain bishop.
akasema kuna, alikuwa anazungumzia askofu fulani,
He used the words, he didn't even know, I'm just meditating on the grace of God.
akatumia tu maneno lakini hakujua kwamba anatafakari ile neema ya Mungu.
He said that bishop, there's a special grace upon his life. He doesn't seem to be struggling. Everything seems to be falling in place. He doesn't seem to be struggling. There's this adequate grace upon his life. That was the testimony.
Akasema kwamba yule askofu ana neema tu ya kipekee, neema ambayo inafanya tu mambo tu yakuwe sawa, hata wakati mwingine asipoomba tu mambo yako sawa.
There is a special grace that has been released for you also.
Kuna neema ya kispesheli ambayo imeachiliwa ndani ya maisha yako pia.
Invoke it when you need it.
Wakati ambapo unahitaji iulize ama uombe,
Just know it is there.
ujue tu ipo.
Ask God to help you have it work in your life,
Omba Mungu akusaidie ukuwe nayo kwa maisha yako
and you will be blessed.
na utakuwa mbarikiwa.
So next Sunday we'll be talking about how to attract grace.